Mimi nichukue nafasi hii kushukuru mchungaji pamoja na viongozi wa kanisa wote ambao wamefika hapa kwa kutuendeshea ibada hii ya kumuhifadhi ndugu yetu Elia Evaristi ambaye ni kijana wetu ambayo tumemzoea na ni mwananchi wetu ambayo tunaishi naye kwenye mtaa wetu. Lakini tumesikia historia jinsi ilivyosema kwamba rafiki yake na nukuu, rafiki yake alimlenga na kitu chenye ncha kali ambacho kimempelekea umauti wake. Hilo naamini kwamba vyombo vya sheria vipo, watajua namna ya kutafsiri ili tujue ya kwamba haki na yenyewe inatendeka katika hilo. Lakini ndugu zanguni, lakini pia kuhusu kifo cha Evaristi, aliacha baada ya kufariki kulikuwa na deni la shilingi 1,480,000. Tulihangaika wakati na familia kujua ya kwamba ni namna gani tutapata kufutiwa deni hilo, kwani deni hili lilikuwa ni kubwa kiasi ambayo familia kuikabili kwa wakati huo ilikuwa ni ngumu. Mheshimiwa Diwani, serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kikamilifu. Tulishirikiana na familia na mtendaji wa kata ambayo tuliandika barua ya kuiandikia familia, wamepeleka hospitalini na kulikuwa na shida kidogo, lakini baadaye tulikuja kupata taarifa kwamba hilo deni tumefutiwa na hatudaiwi tena hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawaomba mnisaidie jambo moja. Ndugu yangu Shabani ambaye kwa jina maarufu tunamfahamu kama Shabani, lakini jina lake ni Elia, ameacha nyumba ambayo mjane amebaki na inaonekana uwazi, mvua ikinyesha sasa hivi watoto hawa watanyeshewa. Huyu fundi hayupo tena. Ninawaombeni ndugu zanguni, msiniachie nyumba hii, naombeni mnisaidie tununue bati mbili tatu tuipaue pale, na nyumba hii haina mlango. Kwa nini tuiache nyumba hii? Hebu tutende mema tu. Naombeni chombo cha sadaka, msiniachie nyumba hii. Sintaweza kupaua mwenyewe, sintaweza kujenga mwenyewe, na mtoto huyu ni mdogo, ndiye anakuja kuanza maisha hapa. Naomba kanisa munisamehe kwa hili, lakini niwaombe ndugu, jamaa na marafiki, kwa chochote mlicho nacho, naombeni munisaidie kuweka chombo hiki, chochote mtakachokiweka, wa kike na wa kiume, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Baada ya sadaka hii, mchungaji atatamka baraka kwa ajili yako.
Kila lenye mwanzo lina mwisho wake, na mambo yote katika Mungu hayatashindikana. Mchungaji, pole sana. Mama mjane, pole. Mungu akutie nguvu. Naomba niaseme maneno machache. Ndugu zangu Wanaterat na wengine mlioko, nisingependa vijana, siku mnakuja makaburini, tafadhali mtu asinywe pombe kabisa kabisa. Haitakuwa vizuri sisi kwenda kwenye makaburi na kwenda kuzika tuje na polisi. Naagiza askari wa kata akishirikiana na mwenyekiti wa mtaa huu, kuna kijiwe kilichosababisha kifo hiki. Nataka kuona matokeo yake mapema. Wanauza gongo na vitu vingine vyote. Naagiza leo baada ya siku 3 nipewe majibu kwamba haipo. Hatuwezi kuendelea kuzika na kuua watu. Leo watoto wameachwa yatima kwa sababu watu wanaachwa wafanye mabaya. Naagiza, unajua hicho kijiwe wanayouza gongo na mirungi na vitu vingine, na pale ndipo alipopigwa huyu jiwe. Polisi wafanye kazi ukishirikiana naye, na yule aliyeua atafutwe popote, na asirudi Terat, asirudi. Na mkimwona nipigieni mimi simu, siko tayari aendelee kubaki hapa. Nasema, narudia, huyu aliyefanya hili akamatwe. Nchi hii tukiendelea kulindana, tukawa na familia za watu ambao wakifanya uhalifu hawashikwi, hey, hapa Terat imefika mwisho kabisa.
Hata wa kwangu mimi niliyemzaa, kimwona anafanya uhalifu mpelekeni popote, nami sitamfuata, kwa sababu siko tayari mtu amwage damu akabaki kwangu. Kwa nini? Na taarifa tumepata kwamba huyu mtu amekuwa anawapiga watu mawe. Taarifa tulizonazo ni kwamba anataka kufanya uhalifu huu muda mrefu. Naendelea kumwacha tu, naendelea kumhifadhi, maana ni mtoto wa nani huyo? Sitaki kusikia uhalifu. Na ninawaomba vijana, acheni pombe, kwa sababu maisha yenu hayataenda popote. Ninyi mnadaiwa, maisha yanawadai na watoto wenu. Ukinywa saa hizi maisha yako utapeleka wapi? Utapeleka wapi hayo maisha? Nawaomba ndugu zangu, acheni, fanyeni kazi, tengenezeni maisha ili maisha yawakomboe. Hili ndilo neno la leo, kwa sababu bila maisha utaishi maisha ya laana tu. Naomba huyu mtoto alioka hapa, mwenyekiti, huyu mtoto hatutaki abaki hajaenda shule. Tutambeba, tutamfunika popote alipo, sisi tupo. Mwenyekiti huyu huyu wa kwangu na wewe aendelee kusoma. Waheshimiwa, hamna haja ya kuhangaika na huyu, sisi mpaka mwisho wake. Mzee, hata chuo kikuu niko na wewe, niwe uraiani, niwe kiongozi, niko na wewe, sitakuacha.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.